Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Naomba mtu mmoja afurahie kuwepo nyumbani mwa Bwana.
I want to have joy to be in the house of God.
Nasema Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Leo nataka nikufundishe siri tano
Today I want to teach you 5 secrets
za Mfalme Sulemani kutajirika.
for the King Solomon to be rich.
Amen.
Amen.
Ili Sulemani akae kwenye nafasi ya utajiri,
So that Solomon to be in the position of rich,
alikuwa ana siri zake za utajiri.
he had a secret of rich.
Na hizo siri zimeandikwa kwenye Biblia.
And those secrets, they are written in the Bible.
Unaweza ukazisoma na usiweze kuzielewa.
You can read and you cannot understand.
Ila leo hii nataka nikurahisishie
But today, I want to make you easier
ili uweze kuelewa.
so that you can understand.
Ambaye yuko tayari aseme amen.
The one who is ready to say amen.
Naomba tajiri mmoja tusalimiane hivi.
One ready to greet in this way.
Kihistoria, kibiblia na kihistoria, hajawahi tokea mtu tajiri
In history, in Bible, in Bible and historically, he never happened a rich person
ambaye anaweza akalingana na Mfalme Sulemani.
who can be like King Solomon.
Wako kina Elon Musk,
They are Elon Musk.
lakini hawako kama Mfalme Sulemani.
They are not like King Solomon.
Rekodi yake haijawahi vunjwa na mtu.
His record never go with someone.
Mtu mmoja aseme amen.
Want to say amen.
Nauliza swali sasa.
I'm asking a question now.
Je, kuna mtu ndani ya kanisa hili
There is anyone in this church
ambaye anaweza akavunja rekodi hiyo?
can make off that record?
Jamani, ndani ya kanisa hili yuko mtu ataivunja rekodi hiyo?
In this church, can one make off that record?
Kama kuna mtu anavunja rekodi hiyo, anipungie mkono hivi nimfundishe siri.
The one who can make off that record to do this so that I can teach a secret.
Hawa matajiri hawajiamini kama matajiri.
Those rich, they don't believe.
Jamani, tajiri mmoja aseme amen.
One rich to say amen.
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 Kabla sijaelezea,
Before I explain,
ili nikupe tofauti ya utajiri
I want to give a difference of rich.
wa Sulemani na wa kwako.
The rich of Solomon and yours.
Sulemani amekufa miaka mingi sana.
Solomon has died long years ago.
Tena katika kufa kwake hata Israeli wenyewe
In his death, even Israel itself,
uzao umezaliwa na kuondoka.
the generation has gone and gone.
Ila utajiri wa Sulemani
But the rich of Solomon is still existing, making a house of God.
bado unaendelea kujenga hekalu. Hekalu halijajengwa kwa mwezi.
The synagogue never built in a mass.
Watu wanazaliwa wanakufa, lakini hekalu linaendelea kujengwa.
People are dying and birth, but the synagogue is continuing to be made.
Nyumba yako umeijenga kwa muda gani?
Your house have made for how long?
Amen.
Amen.
Lakini hekalu la Sulemani
But the synagogue of Solomon, until the Bible says,
mpaka Biblia inasema itakuwa ni ishara ya nyakati za mwisho.
it will be the evidence for the last moment.
Likikamilika kujengwa,
If it's complete to be made, Jesus is coming back.
Yesu anarudi. Huyu tajiri ni wa ajabu sana.
This rich person is very different.
Na leo namfundisha mtu awe tajiri kwa jina la Yesu.
And today I'm teaching one to be rich in Jesus' name.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying that?
Hautakiwi kuwa tajiri leo, kesho unalia njaa.
You don't need to be today rich, tomorrow you're crying hunger.
Ukitajirika, tajirika milele.
If you be rich, be rich ever.
Nasema mtu mmoja atajirike milele.
Want to be rich ever.
Sio unajenga nyumba,
Not that you're making house,
unawatishia ndugu zako,
you are joking to your neighbors.
alafu mwakani benki inaichukua,
And then next year bank is taking it.
unabaki peke yako.
You remain alone.
Mimi namtaka tajiri mmoja
Me, I need one rich person
azaliwe kwenye hii madhabahu,
to be born in this altar
ambaye atafanya mambo makubwa
who will do white thing
hata waliomzunguka wakashangae.
if those surround him to be amazing.
Azaliwe tajiri mmoja kwa jina la Yesu.
To be born one rich in Jesus' name.
Yuko wapi tajiri aseme amen?
Where rich to say amen.
Siri ya kwanza, alimuomba Mungu hekima.
The first secret, he asked God wisdom.
Kitabu cha Nyakati wa Pili,
The book of Leviticus,
Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12.
chapter 1, Verse.
Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia,
Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia,
omba utakalo nikupe.
omba utakalo nikupe.
Sulemani akamwambia Mungu,
Sulemani akamwambia Mungu,
umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu,
umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu,
nawe umenimilikisha mimi badala yake.
name umenimilikisha mimi badala yake.
Basi sasa, ee Bwana Mungu,
Basi sasa, e Bwana Mungu,
nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Mstari wa 10.
Basi sasa, angalia hapo, rudia tena, anasema basi sasa nipe hekima na maarifa.
Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa.
Angalia, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hao. Sio atoke na kuingia kwenye malango ya biashara au kazi. Yaani ajue jinsi ya kwenda na watu.
Not to move in and out,
Sema amen.
to know how to go with people.
Amen.
Alafu anasema kwa kuwa.
Kwa kuwa ni nani awezaye kuwahurumu watu wako hawa walio wengi? Mstari wa 11. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu nilio kutawaza juu yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Angalia vizuri sasa.
Look in a good way.
Kitu cha kwanza, Suleiman anamwambia Mungu kwamba Mungu, ni kweli niko hapa, ninahitaji hekima.
The first thing, Solomon tells God, God is true. I'm here. I need wisdom.
Kwa sababu anachojua Suleiman, akipewa idadi ya watu wengi
Because what you know, Solomon, if he be given a large number of people,
atashindwa kuwa maintain, atashindwa kuwaongoza.
he will fail to maintain. He will fail to lead them.
Kwa anawaambia ninataka kwanza nipate hekima.
He asked God to give him first wisdom.
Anapomwomba Mungu hekima, Mungu akampatia hekima.
When asked God wisdom, God gave him wisdom.
Hekima ndio utajiri wa kwanza.
Wisdom is the first rich.
Yaani kabla haujawa na fedha, kabla hujamwomba Mungu kazi, haujamwomba Mungu biashara, jifunze kumwambia Mungu juu ya hekima kwanza.
Before having money, before asking job to God, before asking business to God, learn to God to ask wisdom to God.
Kwa sababu ukiwa na fedha alafu hauna hekima, ni rahisi sana kwenda baa
Because when you have money, then you don't have wisdom. It is simple to go back and to buy crates of beers to pour down.
na kununua makreti ya bia na ukamimina chini. Kwa sababu gani?
Because
Hekima inakusaidia uweze kujua kutoka na kuingia,
wisdom helps you to know how to go and out,
kujua jinsi ya kwenda na mazingira,
to know how to go with environment,
kuweza kuamulia maisha ya watu nini kiendelee.
to decide on people's life.
Kwa watu wengi wanaomba kwa Mungu atajirike,
Many people asking to God to be rich,
ila hawajaweza kumwambia Mungu kwa habari ya hekima.
but they never say about wisdom.
Mtu yeyote anayemwomba Mungu hekima
Anyone who asks wisdom to God
ameomba jambo linalosababisha utajiri.
has asked something which results to rich.
Kuna mtu ananielewa hapa?
One understands me.
Watu wengi wanaomba, wanamwambia Mungu tunataka tutajirike,
Many people ask, they tell God, I want to be rich.
nataka fedha, lakini hawamwambii Mungu kwa habari ya hekima.
I need money. They do not tell God about wisdom.
Fedha bila hekima unaenda kupotea kabisa.
Money without wisdom, you are going to lose at all.
Kwa sababu ukishika pesa kuna tabia mpya inazaliwa kwako.
Because when you hold money, there is new behavior born in you.
Mtu yeyote anayeshika pesa kuna tabia inazaliwa na pesa.
Anyone holding money, new behavior born with money.
Kitakachokusaidia ni hekima iliyoko ndani yako kabla ya kuwa na pesa.
What will help you? The wisdom we knew before having money.
Kuna mtu anaelewa sema amen.
One understands saying amen.
Kuna mtu anaelewa sema amen.
One understands saying amen.
Kuna mtu anaelewa sema amen.
One understands saying amen.
Ukiwa una hekima,
If you have wisdom,
nichukulie mfano mdogo sana.
let me take a simple example.
Ukiwa unaishi nyumbani kwako, kwenye nyumba ya udongo,
If you live in your house, in a clay house,
kwenye nyumba ya udongo, Ile nyumba ya udongo
That clay house,
kama ilivyo,
as the way it is,
mtu ataingia na kutoka akiwa peku au na viatu.
one will enter having bare feet or having shoes.
Nadhani mnajua hilo.
I know you understand that.
Kijijini kwenu najua kwamba hamna simenti.
In your village, you know that there is no cement, but God gave you money.
Lakini Mungu akakupa fedha. Ukaweka tiles kwako.
You put tiles in your house.
Baada ya kuweka tiles,
After putting tiles,
akaingia mtu mmoja na viatu vyake.
enter one person with his shoes.
Ulimwambia neno gani?
What word did you tell him?
Je, ulimwambia unachafua nyumba yangu?
You tell him you are dirtying my house.
Kama hujamwambia na kama umemwambia, tofauti yako ni hekima.
If you didn't tell, and you have tell, the difference is wisdom.
Mwenye hekima alifahamu.
The one with wisdom understands.
Akiweka tiles kwenye malango yake, ataweka makanyagio ya kutoa vumbi,
If we keep tiles in her doors, he will put a place to remove dust.
ili mtu akifika pale atafuta miguu yake, alafu ataingia ndani.
In order person enter there, he will rub her shoes, Then will enter in a house.
Hekima inaamua mchanga ubaki mlangoni.
Wisdom defies
Lakini mtu asiyekuwa na hekima anaweza akapaacha palivyo, alafu mchanga ukiingia atalalamika.
the one with no wisdom, he can leave the way it is. Then the sand enter will lament.
Ila mwenye hekima ataweka kitu cha kuzuia.
But the one with wisdom will put something to reduce.
Nasema hekima ya Mungu ikiwa ndani yako
The wisdom of God in you,
itakusaidia kuchuja, kwa sababu unaweza ukawa na nyumba hiyo hiyo, lakini ni nyumba ya udongo, alafu ukachukua hiyo nyumba ukanunua tambara la kufutia mavumbi,
it will help you to. You can have that house, but the house of clay. Then you can take that house. Then you can buy a carpet to rub
ukaliweka mlangoni, Na kwambia utakuwa umefeli, kwa sababu atajifuta mavumbi, alafu ataruka mbele, atakanyaga mavumbi, maana nyumba nzima ina mavumbi.
Then you put in a door. You'll be failing. Because we rub her dust, Then we'll jump and step more dust.
Hekima inakusaidia kupambanua ni kitu gani cha kufanya mahali gani.
Wisdom help you to define what to do in a right place.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand, say amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand, say amen.
Ukiwa hauna hekima na umepewa fedha, unaweza ukafika mahali mtu anauza kitu, wewe unakisukuma kwa makusudi, unakimwaga, alafu unamuuliza unataka shilingi ngapi?
If you don't have wisdom and you are given money, you can reach a place, somebody selling a thing, then you are pushing, then you are pouring it and say, what do you need?
Atakwambia pesa ile unaweza kuimudu
You can tell a man that you can afford and you can give it out.
na unaweza kutoa, Ila shida inakuwa kwamba umefanya matumizi yasiyokuwa na maendeleo.
But the problem is in you. You have do without
Ila mtu mwenye hekima hata 10,000 yake ataitunza, anajua kesho itamsaidia.
the one with no wisdom, even a 10,000 can keep because can know tomorrow can help her.
Unapomwambia Mungu nataka utajiri, anza kwanza kumwomba Mungu akupe hekima.
If you tell God I need a rich, start first telling God, give me wisdom.
Ukipata hekima utatajirika zaidi.
If you get wisdom, you'll be rich more.
Ukikosa hekima hata ulichopata utapoteza.
If you lack wisdom, even what you get you lose.
Mtu mmoja aombe hekima kwa jina la Yesu.
Want to pray for wisdom in Jesus' name.
Siri ya kwanza ni lazima uwe na hekima.
The first secret, you have wisdom.
Wangapi wanataka hekima?
How many need wisdom?
Kilichompa utajiri Sulemani ni hekima aliyoomba kwa Mungu.
What gave rich Solomon? Wisdom which asked from God.
Hekima ndio iliyomsaidia.
Wisdom what will help him.
Hakuna kingine chochote isipokuwa hekima.
No anymore apart from wisdom.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understands.
Wote hapa tutafanya biashara.
All can do business.
Kinachotutofautisha ni hekima ya biashara.
What differentiates us is wisdom in us.
Kwa sababu kuna mtu mwingine akikosa hekima
Because there are people who lack wisdom.
atakula faida na mtaji wake.
He will eat profits and
Ila hekima inakusaidia kukwambia huu ni mtaji usile.
but the wisdom helps you to tell you that this is the beginning. Don't eat.
Alafu hekima inakwambia hii ni faida, izungushe zaidi.
And the wisdom tell this is profit, make it more.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
One sign more.
Ukikosa hekima unaweza ukawa na mtaji wa 50,000
If you lack wisdom, you can have a capital of 50,000
na jirani yako ana kigodoro,
and your neighbor has kigodoro.
wakasema wanataka watengeneze sare,
They can say we make a uniform.
sare 30,000 na mchango 20,000.
Uniform 30,000 And the contribution is 20,000.
Kama hauna hekima utaibeba kama ilivyo.
If you don't have wisdom, you carry it the way it is.
Lakini hekima itakusaidia kukwambia kwamba ukiitoa hii kesho hauna kazi.
But wisdom will help you to tell you, if you remove this, tomorrow you don't have a job.
Hekima ndio inamsaidia mtu kuongeza utajiri kwake.
Wisdom help a person to increase rich.
Ukitaka kufanikiwa, uwe tajiri mkubwa, tamani kwanza Mungu akupe hekima.
If you want success, to be a big rich person,
Kwa sababu usipokuwa na hekima, na kuhakikishia utawatukana watu.
if you don't have a wisdom, you'll insult people.
Usipokuwa na hekima, utawadharau watu.
If you don't have wisdom, you'll disrespect people.
Lakini hekima itakusaidia ujue jinsi ya kuingia na kutoka mbele za watu.
But wisdom will help you to know how to enter and out in people.
Mtu mmoja aseme amen kwa jina la Yesu.
One to say amen, Jesus' name.
Kuna mtu ananielewa hapa?
One understand me here?
Before anything, you must pray for wisdom.
Kabla ya kitu chochote, inabidi uombe kwa ajili ya hekima.
The wisdom that you have,
Hekima ambayo unayo inaweza kusaidia kuamua
it can help you to decide a good way or bad way.
njia nzuri au mbaya,
And that will make you to be rich.
na iko kitakufanya uwe tajiri.
Mtu mmoja aseme amen.
Want to say amen?
Nisaidie tena kusema amen.
Want to say amen?
Nisaidie tena kusema amen.
Help me to say amen.
Wangapi wataomba kuwa na hekima?
How many will ask for wisdom?
Wangapi wataomba kuwa na hekima?
How many will ask for wisdom?
Namba 2,
The second thing,
kujitoa kwenye roho za familia.
to remove yourself in home spirits.
Siri ya pili, kujitoa kwenye roho
The second secret, to remove yourself in the spirit of your family.
za kifamilia. Kitabu cha Samueli wa pili
The book of Psalm
sura ile ya 7
chapter 7
mstari wa kwanza mpaka wa 11.
verse 1 to 11.
Samueli wa pili sura ya 7 na ule mstari wa kwanza. Ikawa mfalme
Iache tu kwa sababu ni ndefu.
Leave it because it's too long.
Utaongeza kitabu cha Wafalme, nitawaelezea tu kichwani. Kitabu cha Wafalme ile kwa Samueli wa pili.
The book of Kings.
Tutaongeza hii Wafalme.
You add this, the book of Kings.
Wafalme wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3.
Chapter 5 verse 3.
Hebu hiyo sasa unaweza ukaisoma.
Now that you can read.
Wafalme wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 3. Umemjua Daudi baba yangu jinsi alivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaona Daudi anataka ajenge.
We see that David want to make,
lakini anaenda kwa sababu ya jina la Bwana.
He is going because of the word of God.
Lakini kwenye uhalisia, kila mahali amezungukwa na vita.
But in reality, in everywhere is round with war.
Kwa kila siku Daudi alikuwa ni mtu wa vita.
Every day David is a person of war.
Na ndio maana kitabu kile tuliposoma Samueli, Samueli yeye anatuelezea kwamba Daudi
When we read the book of Psalms, Psalms explain that David
alizuiliwa na Mungu kujenga madhabahu, lile hekalu.
he was rejected to build that synagogue.
Kwa sababu gani? Akijenga hekalu,
Because when he built a synagogue,
mikono ya Daudi ilikuwa inanuka damu.
the hands of David are smelling blood.
Daudi toka anakuwa kazi yake ni kuua tu.
Since he's growing, his work is killing.
Kwa hiyo mikono ya Daudi inanuka damu.
The hands of David are smelling blood.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anazuiliwa asijenge hekalu.
Praise the Lord. He is rejected to build the synagogue.
Na wewe nataka nikufundishe kitu cha ajabu sana.
Today I want to teach you an amazing thing.
Ili uwe tajiri,
So that you can be rich, there is spirit
kuna roho inayotoka kwenye upande wa baba yako,
which move from the side of your father.
ambayo hiyo roho usipoishinda
If that spirit you don't win,
itakuzuia wewe kutajirika.
it will reject you from being rich.
Unajua kuna watu hawaelewi.
There are people who are not understanding.
Ili Sulemani ajenge hekalu,
Solomon to build a synagogue,
anatakiwa Daudi azuiliwe kujenga hekalu.
David must to be rejected to build a synagogue.
Ili wewe utajirike, baba yako alikuwa na madeni.
So you to be rich, your father had a debt.
Lazima ukatae roho ya madeni isije kwako.
You have to reduce, you have to reject the spirit of debt.
Ili wewe utajirike, baba yako alikuwa ni mlevi.
So you to be rich, your father was a drunkard.
Lazima wewe ukatae roho ya ulevi ili wewe uwe tajiri.
You have to reduce that so that you can be rich.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand me clearly.
Ili wewe utajirike, kataa roho ya mitala.
You to be rich, You have to,
Kwa sababu baba yako alioa mitala na wanawake ndio walimfilisi baba yako.
because your father had multiple wives. And the wives,
Kwa hiyo roho ukiweza kuishinda utatajirika.
if you can reject that, you'll be rich.
Sulemani akaona kwamba nikienda na roho ya baba yangu kila leo nitakuwa vitani, sitaweza kuongeza uchumi wangu.
Solomon saw that if I go with the spirit of my father, every day I'll be in war. I cannot increase my economy.
Mimi naenda tofauti na baba yangu.
I'm going against with my father.
Baba yangu aliua kwa upanga, mimi nitaamua kwa hekima.
My father killed in a sword. Me, I'll decide in wisdom.
Kuna mtu mmoja anaelewa, seme amen.
One understands, say amen.
Zipo roho zinaishi kwa baba zetu.
There are spirits. They live in our fathers.
Chunguza vizuri,
Look,
kitu gani kilimkwamisha baba yako?
which make your father not go.
Hicho kitu kisha kifahamu, ndio roho inayokuzuia wewe kuwa tajiri.
If you know that, that's the spirit which you do.
Ishughulikie hiyo roho kwanza kwa jina la Yesu.
Deal with that spirit in Jesus' name.
Ukiishinda hiyo roho, utaenda kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa.
If you win that spirit, you'll go to success and be great rich.
Unajua baba yako kama hafanyi kazi,
You know that if your father is not doing a job,
usiamini kama wewe utafanya kazi.
don't believe that you do a job.
Kama baba yako hakusoma, usiamini kama wewe utasoma.
If your father didn't go to school, don't believe that you go to school.
Naongea kitu cha rohoni hapa.
I'm speaking the spiritual thing.
Kama baba yako hakusoma, usiamini kwamba wewe utasoma.
If your father didn't go to school, don't believe that you will study.
Na ndio maana wengi waliolazimisha kusoma kwa sababu baba zao hawakusoma,
That people who forcing studying because their father didn't study.
leo hii wamesoma hawana kazi.
Today they have studied, they don't have work.
Kwa sababu baba yako hakusoma na kupata kazi.
Because your father didn't study and didn't have a job.
Angalia vizuri uelewe.
Look and you see,
Kuna mtu kazaliwa baba yake ni waziri mkuu,
there are people who they are born, their father is a prime minister, even if it's the last in the class.
hata kama alikuwa wa mwisho darasani, ni muda mfupi tu yeye kuwa mbunge,
It is a few minutes for her to be a member of parliament, few to be a minister.
ni muda mfupi yeye kuja kuwa waziri pia, kwa sababu kile baba yako amekifanya kina nguvu ya kukutambulisha kesho.
Because what your father did have power to what you tomorrow.
Kwa kama baba yako alikuwa na roho inamzuia,
If your father had the spirit which you reject,
ishughulikie hiyo ili wewe utajirike.
start to deal with it so that you can be rich.
Sulemani ili atajirike, anatakiwa aishinde roho ya kumwaga damu ya baba yake.
Solomon, so that can be rich, he has to defeat the spirit of pouring blood of his father.
Ndio maana wanawake wawili wanakuja wanamwambia, tuna mtoto hapa,
Two women are coming and telling him, we have a baby here.
kuna mtoto hapa amelaliwa usiku na amekufa.
We have a baby here. Has slept on and has died.
Huyu mmoja anasema wa kwangu na huyu anasema wa kwangu.
And me say, and this say mine.
Sikiliza vizuri.
Listen.
Sulemani alikuwa tayari ameachiwa ufalme na babake Daudi.
Solomon was left a kingdom with his father.
Na Daudi alikuwa amemwachia wale wa mama pale.
And David lived for those women there.
Kwa sababu kama Sulemani amekuwa mfalme, maana yake hawa wamama walikuwa wapo kutoka kwenye ufalme wa Daudi.
If Solomon is a king, it means those women were there before.
Kuna mtu anaelewa aseme amen. Akataka awaonyeshe sasa.
He wants to show them.
Akawaambia leteni upanga.
He said, bring a sword.
Akasema leteni upanga, mkate huyu mtoto katikati.
Bring a sword so that you can cut this baby.
Kwa nini aliwaambia leteni upanga?
Why he said bring a sword?
Alikuwa anawakumbusha sheria ya baba yake kwamba yeye aliishi kwa upanga na wale walilelewa kwa upanga.
He was teaching them that he lived a sword. And those who left in sword.
Kwa wanajua upanga ukitokea nini kinafuata.
And they know when sword appear, they know.
Kwa lazima wataogopa tu.
And they will be afraid.
Akawaambia leta upanga hapa, nataka nimkate mtoto.
And say, bring a sword here. I want to cut this baby.
Mmoja akasema usimkate, kwa sababu anajua kabisa lazima atakatwa, ni sheria ya mfalme.
One say, no, don't cut. Because no, that will be cut. That is the law of king.
Ila Sulemani kwa sababu aliomba hekima
Because Solomon asked for the wisdom.
na amevunja agano la damu, akamwambia mama, kamata huyu mtoto ni wa kwako.
And he has break the covenant of blood and say, Mom, take this child is yours.
Yule aliyesema akatwe kwa upanga alijua kabisa huyu ni uzao wa babangu Daudi, ila ni watu ninaoenda nao kwenye ufalme wangu ni huyu mama ambaye amesema mtoto aishi hata kama sio wake.
The one said, cut the sword. He knew that is the generation of my father. And people were going to them. And this is the one who say the child to live.
Mtu mmoja angeamini angesema amen.
One believe, say amen.
Mtu mmoja angeamini angesema amen.
One believe, say amen.
Mtu mmoja angeamini angesema amen.
One believe, say amen.
Angalia vizuri.
Look,
Daudi amekataa kuua kwa upanga kwa sababu baba yake aliua kwa upanga.
David has rejected killing a sword because his father killed in a sword.
Unajua kuna wengine hata hivi tunavyoongea, baba yako anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Our people, even the time we are talking, your father is living in a renting house.
Wewe kuja kujenga gorofa yako ni ngumu sana,
You to make a tall house
mpaka uishinde roho ya kupanga iliyomtesa baba yako.
to defeat the renting house spirit that
Alafu wewe ndio utaweza kujenga gorofa yako.
You can make a tower of your own.
Hawezi ukanielewa vizuri.
You cannot understand me well.
Nasema hivi, kuna mtu hapa anasema baba yangu yuko kijijini.
I'm telling you that There is a person that say my father in the village.
Lakini ukienda kumtembelea, anakuambia sina mashamba.
But when you go for him, He said I don't have a farm.
Yaani yuko kijijini ila hana mashamba.
In the village Has no farm.
Anataka akakodishe.
He wants to go to So you send money to go to, but in the village And has no farm.
Umtumie hela akakodishe. Ila yuko kijijini na hana mashamba. Wewe haushangai.
You don't wonder.
Ile ni roho.
That is the spirit.
Ndio maana wewe uko Dar es Salaam hauwezi kumiliki hata kiwanja cha mita 10.
That you are in Dar es Salaam. You cannot even what, land for You have to defeat that spirit.
Lazima uishinde hiyo roho. Umwambie Mungu, ninakataa roho ya baba yangu.
God to I reject the spirit of my father.
Mimi nataka nisimame na ufalme wangu.
I want to stand with my kingdom.
Anayeamini aseme amen.
The one believes say amen.
Ujue ni ajabu.
It is amazing.
Baba yako yuko kijijini.
Your father in the village.
Baba yuko kijijini.
Your father in the village.
Alafu anakosa eneo la kulima.
But has no a place to farm.
Na wewe unaona kawaida.
And you see it's a normal thing.
Jitahidi ishinde hiyo roho.
Try to defeat that
Ndio inayokukwamisha wewe usifanikiwe.
That make you not succeed.
Na ukiweza hapo,
And if you be win there,
unaenda kujenga nyumba ya kwako.
You can make your own house.
Jamani, nasema hivi, kuna watu watainua magorofa kwa jina la Yesu.
There are people who build tower in Jesus' name.
Sidhani kama naongea na watu wenye ndoto za magorofa.
I don't think if I'm talking with people with dream of tower.
Maana naweza nikawa nasema hivi, Utajenga gorofa.
I can be saying this. You build a tower.
Ila mtu mwingine anasema, gorofa.
But another thing,
Ili ni bonde. Kwanza mimi nasikia uvivu kupandisha ngazi.
I see it is lazy.
Mimi sikwambii kupandisha ngazi.
I'm not asking you to ladder.
Anayekupa gorofa anakupa na lift yake.
The one who give you tower give you the lift.
Unajua kuna raha ukiwa kwenye gorofa.
There is a luxury if you be in a tower.
Hata nguo zako ukizianika zinawahi kukauka.
Even your clothing, If you hang your Because they're near the sun.
sababu zimesogea karibu na jua. Alafu kwani wewe usikii baraka?
Why don't you feel blessed?
Mvua ikaanza kunyesha inaanzia kwako afu ndo inashuka huku.
Rain when starts to you, then
Lazima tujenge magorofa kwa jina la Yesu.
Tower in Jesus' name.
Anayeungana na mimi aseme amen.
The one with me say amen.
Ninyi watu ninyi.
You people, you.
Mimi ninaona ni matajiri.
Me, I see you are rich.
Ila ninyi mnajiona mko pale pale.
But you see you are there, there.
Kinachokukwamisha ni roho ya baba yako.
What rejected the spirit of your father.
Roho ya baba yako
The spirit of your father,
ikiwa juu yako,
if it be in you,
inaanza kukuamulia.
It start to define in you.
Unajua kwa nini roho ya baba yako ina nguvu? Wa kwanza, wa pili na asiyemjua Yusufu.
There's first Pharaoh, second, and the one who doesn't know Yusuf.
Wote wanaitwa Farao.
All are called Pharaoh.
Sasa rudi kwako.
Back to you.
Jina lako naitwa nani?
What's your name?
Unaweza ukakuta naitwa Filipo.
You can find I'm called Philip.
Nikienda kwa Mbasha, nitaishi tabia za Mbasha.
If I'm going to Mbasha, I'll live the behavior of Mbasha.
Kwa hiyo lazima tuishinde roho iliyomkataza baba asifanikiwe, ili wewe uweze kufanikiwa.
We have to defeat the spirit which reduces that to So that I can succeed.
Jamani, watu waipinge roho ya ulevi ya baba zao. Watu wapinge roho ya madeni kwa baba zao.
Go against the spirit of debt to their fathers.
Baba yako yuko kijijini.
Your father in the village
anauza dagaa,
is selling sardines,
anauza samaki, lakini anakopesha watu.
selling fishes, But these people.
Na kuhakikishia ukija mjini,
I'm telling you, when you come in the village, the business which will be able
biashara utakayoiweza ni kukopesha madela na sabuni.
is today dresses and soap.
Kwa sababu roho ile ya baba yako itakuwa bado iko juu yako.
Because the spirit of your father It will be in you.
Ila siri ya Sulemani, anakataa
But the secret of Solomon, he refused
jinsi baba yake aliishi.
The way his father lived.
Na wewe kataa baba yako alichokwamishwa.
And me, I'm saying refuse the spirit of your father.
Uende ufanikiwe kwa jina la Yesu.
And go success in Jesus' name.
Wangapi wanawakataa baba zao?
How many they refuse their fathers?
Amen.
Amen.
Usije ukamkataa baba yako kumbe anamiliki malori.
Don't refuse your father then is holding lorries.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Namkataa baba yako hapa kumbe ana malori, ana masheri, ana
You refuse your father has lorries.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Anaweza akawa na malori, ana masheni, lakini anayo roho inayomkwamisha asifike mbali zaidi.
Can have lorries, but their spirit that refuses him to reach more far.
Hiyo ndo wewe uikatae kwa jina la Yesu.
That is what you have to refuse in Jesus' name.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
One understand, say amen.
Siri ya tatu,
The third secret,
kumtolea Mungu sadaka.
to give God offerings.
Namba tatu, kumtolea Mungu sadaka.
The third is to give God offerings.
Kitabu kile cha Nyakati wa Pili
The book of Leviticus, chapter 5, verse 3.
sura ya 5 mstari wa 3.
Nyakati wa Pili sura ya 5 na ule mstari wa 3. Wakakutana watu wote wa Israeli mbele za
Mstari wa 6.
Chapter 6.
Mstari wa 6, Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako mbele ya sanduku wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe wasiohesabika wala kujumlishwa kwa kuwa wengi.
Sahihi.
Mstari wa 7.
Bwana, inatosha hapo hapo.
It's enough.
Mnisikie vizuri.
Listen me well.
Ili Sulemani atajirike,
So Solomon to be rich,
kabla ya kuomba hekima, alianza kwanza kumtolea Mungu dhabihu.
before asking for wisdom, he started giving God offerings.
Biblia inasema akatoa idadi ya mbuzi na kondoo,
The Bible says he gave the large number of
hata ng'ombe wasiohesabika.
even the cows unaccountable.
Kuna mtu anaelewa? Sema amen.
One understand, say amen.
Ukija ukisoma kwenye mrejeo wa Biblia,
If you read in the Bible,
alitoa ng'ombe 3,000.
he gave 3,000 cows.
Mnisikilize vizuri.
Listen me well.
Unajua sura zenu zinatia huruma.
Your face are big.
Hapo kwenye sadaka mnisikilize vizuri.
In offerings, listen me well.
Mnisikilize vizuri kumtolea Mungu.
Listen me well in offering God.
Kumtolea Mungu ng'ombe 3,000.
To give God offering, 3,000 cows.
Ng'ombe mmoja hivi anaweza kuwa shilingi ngapi?
One cow can be how much?
Naam. Umetisha sana. Eti protocol tumuongoze sala toba au tuachane naye? Basi inawezekana huyo ng'ombe akawa ni nyati.
It is possible that to be,
Kwa sababu ni nyara ya taifa.
because it is what of a nation.
Hivi hamna hata msukuma mmoja nisaidie ng'ombe shilingi ngapi?
There is no in Sukuma to help me how much a cow costs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu kashusha bei. Inamaanisha huyu ananunua ng'ombe kwa vunja bei. Amina, amina.
Praise the Lord.
Amina, amina tena.
Praise the Lord.
Tuchukulie maximum
We take maximum
ng'ombe mmoja ambaye mzuri tu kabisa.
one cow, which is good at all.
Unampata kwa shilingi 800,000 7.
We get at 800,000.
Yaani huyo ng'ombe ni mzuri tena mkubwa sana.
That cow is good and big.
Sawa mwanangu Chazi?
Right, my son Charles?
Yaani ukiuziwa ng'ombe milioni 3
If you sold 3 million cow,
sio wamekupiga tu mpaka wamekuzika.
they have,
Ni kwamba iko hivi,
it is that
800,000 piga mara 3,000.
800,000 times 3.
Mwana mahesabu mmoja nisaidie hesabati.
One mathematician helped me this mathematics.
800,000 mara 3,000.
800,000 times 3,000.
Samani kama nimesikia vibaya.
I'm sorry.
Umesemaje?
What have you said?
Bilioni 2 na milioni 400.
2 billion and 400 million.
Hebu mwana mahesabu mwingine.
Another mathematician.
Ngapi umepata katibu?
How many have you got, secretary?
Naam. Milioni ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi? Yaani sikiliza,
Listen.
Mahesabu mwingine tafadhali.
Another mathematician more.
Wewe umepiga umepata ngapi?
You have get how many?
Naam.
Bilioni 24.
Sasa tumwamini nani?
Who shall we believe?
Na umepata hivyo? Umepiga kwa calculator? Bilioni 2.
2 billion.
Amen. Sasa
Amen.
Nakuwa nawafundisha na kupiga mahesabu kwa sababu mtakuwa matajiri.
I'm teaching on how to make calculation.
Msije mkaibiwa shilingi zenu.
You cannot be taken off your shillings.
Hivi Bilioni 2.
2 billion. 2 billion.
Amen.
Amen.
Na milioni 400.
And 400 million.
Kuna watu mkipata hapa, nakwambia utavua nguo utasema kuna joto.
There are people who will get here. I'm telling you, you'll move off clothes, say there's hot.
Alafu utawaomba watu wakupepee.
And you ask people to,
Utaona wanaokupepea haujisikii raha.
you see those who are doing, you don't feel luxurious.
Utawaambia najisikia kuoga Coca-Cola baridi.
You will feel to bath Fill me Coca-Cola.
Nijazieni Coca-Cola. Hivi kuna mtu anaelewa vizuri?
Are people understanding me?
Nafundisha vitu viko very powerful.
I'm teaching powerful thing.
Iko hivi.
It is like this.
Mtu huyu anaibeba mara moja bilioni 2 na milioni 400 anaiweka kwenye sanduku la Bwana.
The one is touching this at once. 2 billion and 400 million. And put in a I tell God, I bring it to you.
Anamwambia Bwana, nimekuletea sadaka yangu hii.
My offering this.
Sikiliza nikwambie.
Listen, I tell you.
Soma Biblia kote.
Read all the Bible.
Mungu hakuwahi kuongea na Sulemani.
God never talked to Solomon.
Mungu alikuwa anaongea na Daudi.
God was talking to David.
Lakini siku ya sadaka hii Mungu akamwambia Sulemani, omba lolote unataka, nitakupatia.
But the day of offering, God told Solomon, ask anything you need, I'll give it to you.
Ndo mwanzo wa Sulemani kuomba hekima kwa sababu ya sadaka aliyotoa.
That is the beginning of Solomon to ask for wisdom. Because of the offering he gave.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand me well.
Asikudanganye mtu.
Don't lie anyone.
Sadaka ina uwezo wa kusababisha utajiri.
Offering can result rich.
Acha nikufundishe uelewe vipi inasababisha.
Let me teach you how it is result.
Sadaka inasababisha utajiri.
Results.
Mtu yeyote anayetoa,
Anyone who give it,
lazima huwa Mungu anafungua milango ya kupata.
always God open doors of receiving.
Sio kwa maombi, sio kwa kufunga.
Not for prayer, not for fasting.
Ndio maana cha ajabu, unaweza ukawa na baba hana kazi, hana elimu, ila amewapeleka shule na mmemaliza na mlikula na kipolo kilikuwepo, lakini hana kazi kwa sababu yuko kwenye nafasi ya kutoa.
That's amazing. You can have a father who has no job, has no education, but take and you have and you ate and you ate, but has no Because it's in position of giving offering.
Lazima Mungu ampatie ili awaletee watoto wake.
God must give offering so that give to your child.
Anayeamini angesema amen.
The one believe say amen.
Mfano mzuri, unavyomwona protocol wa mwaka jana na protocol wa mwaka huu, alafu tuchukulie na nani, tumlinganishe na Petro.
Good example. If you see protocol that of last year and protocol of this year, and we look another and Petro.
Ni wote ni wanaume, ila huyu atapewa na Mungu zaidi kwa sababu wako zaidi ya mmoja.
All are men, but this will give it by God more because are more than one.
Mungu anatakiwa afungue mlango aweze kulisha na wengine.
God must open the door so that can feed and others.
Mtu yeyote anayetoa, Mungu huwa anampa cha kutoa, ila mtu asiyetoa, Mungu huwa anafunga hata milango ya kupokea.
Anyone give out, God give him to the one doesn't give, always close the door of giving.
Na kuhakikishia hapa kanisani, chunguza vizuri, Kuna majira mtu unaweza ukashangaa hauna fedha, lakini wewe ndio kiongozi wa familia.
In this church, look well. There's a moment you can surprise you. You don't have money, but you are the leader of the family.
Watoto wakiamka, hey, baba njaa.
The children when I wake up say, oh, father, father,
Una wewe unatakiwa wapatie.
and you have to give them.
Mungu huwa anatoa dili zisizoeleweka.
God give deal which are understandable.
Nyinyi hamwezi mkanielewa.
You don't understand me.
Mtu anayetegemea kutoa, Mungu huwa anatoa kwa ajili ya wengine wapokee.
The one who God give for others to receive.
Watu wanaotoa huwa ni watu wanaotajirika sana, kwa sababu mtu asiyetoa maisha yake huwa ni yale yale.
People who are giving, who are people are rich more. Because the one doesn't give, the life is the same.
Ili utoe, Mungu anasema mkono unaotoa umebarikiwa kuliko unaopokea.
So that you give, God says the hand which it was blessed with than the one received.
Kwa ukiwa unatoa, Mungu anafungua connection,
If you be giving, God open connection, which open your blessing.
inaweza kufungua baraka zako, na wewe utakuwa mtu mkubwa zaidi.
And you'll be a great person more.
Jifunze kutoa, ikiwa ni siri ya kukutajirisha.
Learn to move if the secret to make you rich.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand me?
Kwenye kutoa ni sehemu ambapo unamlazimisha Mungu aweze kukutendea wewe.
In giving offering, it's the place where you're forcing God to give you, to make, to be for you.
Unajua ninyi hamuelewi.
You don't understand.
Kwa mfano mtu yeyote anaweza kutoa. Sizungumzii sadaka.
For example, anyone can give offering.
Fanya hili zoezi sasa hivi.
We do this example right now.
Nenda nyumbani kwako.
Go at your home.
Uko na nguo 10.
You have 10 clothing.
Na hizo nguo umekuwa nazo miaka miwili.
And those clothing you have 2 years.
Unazifua na kukauka unavaa.
And you're washing them and drying and you wear.
Amua mara hii moja tu.
Decide now.
Zikusanye zote.
Take them all.
Bakia na nguo moja ya mwilini.
Remain with only one.
Wagawie wasiojiweza.
And give it to those who are disabled.
Alafu rudi sema hivi.
And come and say this.
Nimeshagawa, nimebaki na moja.
I've already served and I've one.
Na kuhakikishia.
I'm telling you.
Ni siku mbili.
2 days.
Mungu anakuletea nguo nyingine mpya.
God give you new clothing.
Tena nguo nzuri kuliko zile ulizozitumainia miaka miwili.
New clothing. That you depend on 2 years.
Kwa sababu unapotoa, akili yako inaongezeka, inawaza mafanikio zaidi.
Because when you give, your mind is Think about the one who is giving,
Kwa mtu anayetoa anasababisha utajiri mkaribie.
the result they reach to be
Wazaliwa watoaji watakaobarikiwa.
To be born people.
Nasema wazaliwa watoaji watakaobarikiwa ili wawe matajiri wakubwa kwa jina la Yesu.
People who are for offering to be so that can be offering in Jesus' name.
Kuna mtu anaamini?
People are believing.
Kuna mtu anaamini?
People are believing.
Kwenye kutoa
In giving offering is a sacred, sacred To be success.
ndio siri kubwa, siri kubwa ya kuweza kufanikiwa. Muulize yule mama mjane.
Ask that widow, the way he gave,
Alipotoa ndo akajaziwa unga kwenye pipa.
he was given more flour.
Muulize yule mama mjane wa pili, alipotoa ndo akajaziwa mafuta kwenye mavyombo.
Ask the other widow man who was given, he was filled with oil in You have to know that to give is a secret of success.
Lazima ujue kwamba kutoa ni siri ya kufanikiwa. Mtu asiyekuwa na majukumu ya kutoa,
People with no duty of offering, the rotation of money to him is very few.
mzunguko wa pesa kwake ni mdogo sana. Amini ninachokwambia.
Believe what I say.
Chukua watoto hata wa shangazi yako, ndugu yako.
Take even aunt, the daughters of auntie.
Unajua kabisa hauna kazi. Ila sema hawa nitakaa nao nitawasomesha.
You know that you don't have job. You said that I'll stay with them and I'll make them study.
Na kuhakikishia ukiwachukua kwa moyo wa kutoa,
If you take them for the heart of giving,
watasoma na wataenda viwango vya juu.
they will read and go.
Na wewe mwenyewe utashangaa, mbona sikuwa na kazi?
Higher And you'll be surprised why don't have job?
Wamesoma somaje?
How have they get education?
Mungu anaheshimu kutoa na anambariki mtu anayetoa.
God respects offering and bless the one who give offering.
Hiyo ni kutoa kwa pembeni tu.
That is offering in a side.
Sasa je, ukimtolea Bwana, maana yake unamwambia Mungu aseme na maisha yako.
But when you do for the Lord, you say, God, say to my life.
Kwenye kutoa huwezi ukasikia amina, kwa sababu hakuna mtu anataka kuwa tajiri kwa kutoa.
In giving offering, No one who wants to be rich for offering.
Ila watu wanataka wawe matajiri kwa kupewa.
But people want to be rich by
Pewa na mjomba wako, kesho atakusimanga.
given by your uncle tomorrow.
Ni aheri ujifunze kutoa ili Bwana aongee na wewe.
Learn to offering so that God can speak to you.
Wanaotoa ndio wanaobarikiwa.
The one who give and the one who are blessed.
Wanaotoa ndio wanaoinuliwa.
The one who are the one making higher level.
Amen.
Aliyokuwa nayo moyoni.
Inatosha.
Amen. It's enough.
Unajua
You know a queen.
Malkia maana yake naye ana nafasi ya kifalme.
A queen has a position of a kingdom,
Lakini anatoka mbali, anaenda kwa ajili ya kumwona Sulemani.
but is from far. He's going to see Solomon.
Utaanza kuelewa jinsi gani Sulemani alikuwa anaishi vizuri na watu.
You start to understand that how Solomon he was living well with people.
Na huyu mtu alipofika alienda kujifunza vitu vingi kwa maswali.
And this person when he reached Solomon, he went to learn more by questions.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand me well?
Katika vitu vina utajiri
The thing which have reached in a person's life, it is people.
kwenye maisha ya mwanadamu ni watu. Mtaji wa kwanza wa utajiri
The first capital of rich is people.
ni watu. Ukiishi na watu vizuri, ndio hao watu wamebeba baraka zako.
If you live well with people, are people who call your blessing.
Unajua unaweza ukafungua biashara kama huwezi kuongea na watu vizuri,
You can open a business. If you cannot talk well with people well,
hata kama umewekeza mabilioni, watakuvuka hapo, wataenda kwa jirani,
if you have put you invest millions, they'll pass and go to your neighbor.
kwa sababu watu wanatafuta watu ambao wanaweza kuishi vizuri.
Because people are looking people who can live well with people.
Fungua biashara, ongea na watu vizuri.
Open the business, talk well with people.
Fanya kazi, ongea na watu vizuri.
Do job, talk well with people.
Ukikaa na watu vizuri, ina uwezo wa kukupa taarifa hata anguko lako.
If you live well with people, can give you a news about your fall.
Inaweza kukupatia taarifa ambazo hukuzijua, zikakufanya ukafanikiwa.
Can give you news what you didn't know. And can make you succeed.
Sasa ukianza kuwa na maisha hautaki ushirikiano na watu,
If you start living a life, you don't have a connection with people, I'm telling you,
na kuhakikishia kuna baraka hutazikosa kwa sababu ziko kwenye mikono ya watu.
there are blessings will miss because are in the hand of people.
Ndio maana Mungu anamwambia Isaya, nitakuinulia jamaa za watu.
That's God tell Isaiah, I realize the people.
Kwa Mungu hufanya watu wabebe baraka na hatima za mtu.
God make people and to call the destiny of people.
Ukiweza kuishi na watu vizuri, baraka zako zitatokea.
If you live well with people, the blessing will occur to you.
Ukiwa kivuruge kwa watu, hakuna jambo litakuwa jema kwako.
If you be nothing will be good to you.
Anza kuishi na watu vizuri, ndio mwanzo wa kufanikiwa kwako.
Start to live well with people. The beginning of your success.
Tajiri yeyote, baraka zake ziko kwa watu.
Any rich person, the blessing are to the people.
Unajua ili Bakhresa auze, anahitaji watu.
So that Bakhresa can sell needs people.
Kwa hata ukizalisha vitu vingi alafu watu wasivinunue, hakuna ulichonufaika.
If you are people they don't buy, that is never you are benefited.
Lazima uwe na watu.
You have to have people.
Wale watu ndio watasaidia wewe kuinuka zaidi.
Those people will help you to rise more.
Mtu mmoja akusanye watu na aishi nao vizuri.
One to make people and live with them well.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
One understand me well.
Unajua hata unakuwa na biashara yako.
You can have a business.
Mimi ni mchungaji.
I'm a pastor.
Ila nikienda mahali,
But if I go a place,
nikakuta ninaenda kununua pale, hana lugha ya kunifurahisha, Siwezi kwenda.
I see the one who I'm buying there has no what to make me happy. I cannot go.
Siwezi kwenda.
I cannot go.
Lakini kama ana lugha ya kunifurahisha, nitatoka mbali, nitakwenda.
If has the word to make me happy, I'll go far to go.
Ndio hivyo ilivyo.
That is the way it is.
Yaani iko hivyo. Kama mimi mchungaji naona hivyo.
It is like that me, pastor, I'm like that.
Hata wewe mwenyewe biashara yako muda mwingine hailogwi.
Your business cannot be but the way you
Ila vile wewe hata wateja hawajai kuona meno yako.
and the customer never see your teeth.
Ni kweli unaweza ukawa na meno meusi au mapengo, yatoe hivyo hivyo.
You can have black teeth.
Ongea na watu vizuri.
Talk well with people.
Ukikaa na watu vizuri, nakwambia watatoka mbali, watakuja kwako.
If you live well with people, they'll move from far and be with you.
Mfalme Malkia wa Sheba anatoka nchi ya mbali,
The Queen of Sheba is moved from a far country, is reached to Solomon.
anafika paka kwa Sulemani, Umbali mrefu sana.
It is the far distance.
Ni kwa sababu gani?
It is why.
Anajua kwamba Sulemani anaishi na watu vizuri.
Knows that Solomon lived well with people.
Na mimi nakushauri leo, ukitaka kuwa tajiri, ishi na watu vizuri.
And today I'm advising you, if you want to be rich, live well with people.
Ishi na watu vizuri.
Live well with people.
Nasema ishi na watu vizuri.
Live well with people.
Ukitaka kuwa tajiri, ishi na watu vizuri.
If you want to be rich, live well with people.
Nani anataka kuishi na watu vizuri?
One who want to live well with people.
Ukiweza kuishi na watu vizuri,
If you'll be able to live with people well,
ndio sehemu ya kwanza ya utajiri wako.
That is the first place of your rich.
Amen.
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 Amen.